Mwigizaji Irene Uwoya anatoa wito wa kuunganisha maombi na matendo ili kufikia mafanikio ya kweli maishani. Anasisitiza kwamba Mungu hubariki wale wanaojituma na kwamba imani bila matendo haikamiliki. Uwoya anatoa mfano halisi wa mtu anayeomba afya njema, lakini wakati huo huo anajihatarisha kwa tabia mbaya kama unywaji wa pombe na uvutaji wa shisha, bangi na sigara. Pia anashauri wale wanaotamani maisha mazuri au ndoa yenye baraka kutoitegemea miujiza pekee, bali kujiongeza na kubadilisha tabia zao ili ziendane na kile wanachokiomba. Kwa Uwoya kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya juhudi za kibinafsi na baraka za Mwenyezi Mungu. Ujumbe huu wa Uwoya unatoa changamoto kwenye dhana ya mafanikio ya ghafla au ya miujiza bila juhudi. Anawashauri vijana, hasa wanawake, kuacha kutegemea wanaume kwa ajili ya mafanikio yao na badala yake waanze kujituma. Ananukuu maandiko matakatifu ili kuimarisha hoja yake kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa kufanya hivyo, anajionyesha kama msemaji wa kweli anahitaji watu kubadili mtazamo wao na kuwajibika kwa maisha yao wenyewe. Ujumbe wake ni kukumbusha kwamba kujituma ni muhimu sana kwenye safari ya mafanikio. Ujumbe wa Irene Uwoya ni wito wa kuamka na kuchukua hatua. Amejumuisha mambo makuu matatu: umuhimu wa matendo yanayoendana na maombi, umuhimu wa kujituma badala ya kutegemea miujiza, na kuwajibika kwa matendo yako ili kuvutia baraka unazozitafuta. Kauli yake inakazia kwamba Mungu hawezi kukubariki na kitu ambacho wewe mwenyewe hauko tayari kukilinda na kukifanyia kazi. Ujumbe huu umewagusa watu wengi kwa hisia tofauti, lakini ujumbe huu mkuu unabaki pale pale. Mafanikio ya kweli yanatokana na mchanganyiko wa maombi, imani na juhudi za kibinadamu. Na nukuu kile ambacho amekiandika Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mambo watu wa Mungu, nilikuwa nataka kulala ila nimesikia kitu kinaongea na nyie. Najua wengi tunatamani maisha mazuri, afya njema, ndoa za baraka, lakini nataka nikwambie kila kitu unachoomba hakikisha unakiishi. Mfano, ukiwa unaomba afya njema, hakikisha unalinda afya yako. Haiwezekani unakesha klabu na pombe kama zote na mashisha, bangi, sijui sigara, alafu unamwomba Mungu afya njema. Na kuhakikishia utakufa. Pia huwezi kuwa unataka maisha mazuri lakini hufanyi kazi wala hujiongezi kutafuta, unasubiri miujiza ya kupata maisha mazuri. Na kuhakikishia utakufa maskini. Omba, piga goti, ila jitume. Na wale wadogo zangu au dada zangu ambao wanategemea wanaume kuishi na waamini watafanikiwa, na wanaamini watafanikiwa, na kwambia amka kwenye hiyo ndoto, haitakaa itokee. Mungu anabariki kazi za mikono yetu na imeandikwa. Sasa hufanyi kazi hizo, baraka zinatoka wapi? Utaongwa sana mno, ila hutopiga hatua, utaishia kuenjoy tu, mafanikio hutayaona. Tumepita huko, amini kwamba amini nakwambia, bila wewe mwenyewe kujituma umekaa tu, sahau mafanikio. Ukiomba ndoa njema, basi matendo yako yaongee. Sio unakesha kanisani unaomba Mungu akubariki mume bora, alafu ukitoka upo club juu ya meza, unatukana watu, unadharau, huongei na watu vizuri, nakwambia maombi yako yatakuwa hayana kazi. Usijidanganye kuwekewa mkono umemaliza ni uongo. Bila kujituma na kubadili njia zako, amini nakwambia, huyo mume utamsikia kwenye bomba, labda utapata mtaa, labda utapata mtefanana naye tabia, sio kusudio la Mungu. Nilitaka nikwambie tu, chochote unachotaka Mungu afanye kwenye maisha yako kiendane na matendo yako, bila hivyo utapoteza muda. Mungu anafanya hakika, ila kwa wenye juhudi ya maombi na kazi pia. Hakuna muujiza kwenye hilo. Nawapenda sana na mnisamee kama nimewakwaza, ila nimesikia Roho Mtakatifu akiniambia niongee na mtu leo. Mungu awabariki sana. Mithali 20:13, Wakorinto 1 6:19 aya 20, Kumbukumbu la Torati 28 aya ya kwanza hadi ya 19. Mungu awabariki sana. Hiyo ndio kauli kutoka kwa Irene Uwoya, andiko lake hilo akizungumza namna ambavyo Roho Mtakatifu ametaka azungumze na watu. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.